Kwa muda mrefu tumekuwa tukiona ukaribu wa Diamond Platnumz na wasanii wa kongwe, kwa maana ya tunaona wakina Chege, wakina Temba, tunaona wako kwenye listi ya watu ambao wana perform kwenye majukwaa ya Wasafi Festival na nini. Tunaona wakina MR.BLUE na mengi huwa tunaona watu wa energy zao, jinsi gani nyimbo zao ambavyo zinawakaa watu kichwani japo ni za muda mrefu. So yeah, leo Diamond Platnumz ametu surprise kwa utangazaji, I mean niseme kwa kutangaza ujio wa ngoma yake ya pamoja na MR.BLUE, mwenyewe anamuita Nyani Zee kama ambavyo Blue anajiita. Leo usiku ngoma inaachiwa. Unaweza ukawa unajiuliza swali ambalo unajiuliza mimi, lakini hiki ndicho kitu alichokiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye pamoja na MR.BLUE kazi inaachiwa leo usiku. Yeye mwanangu Zomba amepiga tena. Karibu sana, hii ni E-Trending Rick Media. Yes, I'm your girl Sarafina Jerry na niko na Mtash Motors. Wao wanakuambia agiza gari au nunua gari kwao ili upate ofa nzito kutoka kwao. Wanakupa usajili wa gari yako bure kabisa, wanakupa bima ya mwaka mzima, wanakupa free triangle pamoja na fire extinguisher. Waone sasa hivi wao ndo suluhisho la tatizo lako la kupata gari kali, tatizo lako la kutimiza ndoto yako. Wapigie simu namba 0717 712 221 au wacheki Instagram mtashi_motors. Wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho. Unaweza kufika ofisini kwao au ukawasiliana nao kupitia namba hizo ambazo nimekupigia. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Diamond Platnumz na kile alichokipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ambacho kimewafurahisha wengi. Amepost picha yake akiwa na MR.BLUE and then akaandika Simba featuring Nyani Zee, MR.BLUE Byser, saa 6 kamili usiku leo. Akaweka na emoji zake nyingi hapo. Nimeona comments za watu wengi, wengi wanapiga ile mwanangu Zomba amepiga tena. Unajua alitupaga kionjo cha ngoma yake mpya ambapo hiyo sign ya S2 Keys ndo ilikuwa inasikika. So watu wanatabiri makubwa kwenye hii ngoma. Watu wanasema Kabaisa atakuwa ametisha sana huko ndani kwa sababu wanafahamu uwezo wake ulivyo mkubwa, wanafahamu vizuri balaa la MR.BLUE Byser. Unajua Byser ni moja kati ya wasanii ambao wameteka hisia za watu wengi sana za Bongo Flava kutokana na namna yake ya uimbaji, muziki wake tangu alipoanza kufanya akiwa mdogo kweli, na ndio maana leo tunamuita Nyani Zee. So we can't wait for this song. Sijui itakuwa ngoma ya inspiration, sijui mapenzi, sijui I don't know what kind of song, lakini tuna imani na Byser, tuna imani na Diamond Platnumz na tuna imani na mwanetu Zombi kapiga tena. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.